Mimi naitwa Edwin Bruno Shayo, CEO and founder at SmartCode. SmartCode ni kampuni ya teknolojia na masoko ya Tanzania ambapo tunajishughulisha zaidi na kuwasaidia wateja mbalimbali waweze kupata opportunity kwenye mitandao, wanawezaje kufanya marketing, matangazo na biashara zao, kukuza biashara kupitia mitandao, kutengeneza product mbalimbali za kwenye simu, kutengeneza website na vitu vingine. Nitaongelea zaidi kuhusu kuwaasa vijana wasiweze kukata tamaa na watatumia vipi teknolojia kuweza kuongeza kipato. Kwa mfano, kwa sasa hivi unajaribu kuangalia teknolojia inakuwa kwa kasi kubwa sana. Okay? Kila kitu mtu kwa mfano, kwa mtu sasa hivi kwa kawaida anakuwa labda ana smartphone, ile smartphone ina internet. Unaweza ukajaribu kuangalia kwamba kila siku kwa Mtanzania wa kawaida anakuwa ana matatizo gani, au labda kuna challenge gani kwenye maisha ya kawaida ya Mtanzania, lakini na duniani kwa ujumla, kwa sababu usifikirie tu Tanzania, unaweza ukafikiria even Afrika na duniani kwa ujumla. Labda kama kuna shida ya jinsi ya kulipia bili ya maji, au labda kuna shida ya watu kufanya kitu fulani. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kwamba kwa utumiaji wa teknolojia wa sasa hivi kila mtu labda ana simu ya mkononi na internet. Wewe unaweza kumsaidia vipi yule mtu kuweza kukizi yale mahitaji? Naweza kukupa mfano wa haraka haraka. Kwa mfano kama sisi SmartCode, japokuwa ni kampuni ya masoko na kampuni ambayo inatengeneza innovations za technology mbalimbali, tuliweza kuona kwamba kwa sasa hivi vijana ili kuweza kupata habari mtu anakuwa anategemea simu yake ya mkononi. Lakini pia kama unataka kusoma magazeti, ina maana ni lazima utoke nje uende ukanunue lile gazeti, alafu unaweza kukuta pia yale magazeti yameisha. Kwa hiyo tukaja tukagundua application moja inaitwa mpaper, ambapo mpaper ni mobile application ambapo unaweza kusoma magazeti ukurasa mmoja hadi ukurasa mwingine ndani ya simu yako. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia hapo ni tumeweza kujiongeza kwamba kuangalia opportunity zipo za aina gani, na application ya mpaper sasa hivi inafanya vizuri. Wakati even unakuja na concept ya kutaka kufanya kitu fulani, lakini pia lazima uweze kuangalia the revenue mode ya ile concept yako. Watu watakuwa wanalipia au watu watakuwa wana subscribe, au utakuwa unaitoa bure and then unapata matangazo, au utakuwa unatoa bure hamna matangazo, you just have sponsors. Kwa hiyo wewe unajaribu kuangalia utafanya vipi. Of course inakuwa inachukua muda kidogo. Kama kijana asubuhi ukiamka tu unataka kuingia Facebook, unataka kuingia Instagram, unataka kuingia Twitter, and then ukasema okay, hizi japokuwa kuna traffic kubwa ya watu huku, tunaweza tukajiongeza ikawa biashara. Na sisi tuliweza kujiongeza na ikawa biashara, na ni biashara kubwa sasa hivi kwa sababu teknolojia na future ya kila kitu duniani ni mtandao, na mitandao yenyewe ndio hii mitandao ya kijamii. Kwa hiyo nawahasa vijana zaidi waweze kufikiria kwamba ni kitu gani wanataka kukifanya, lakini hakikisha kitu chochote wanachotaka kukifanya, kabla hujaanza kukifanya usifikirie tu kwamba hela labda utaingiza shilingi ngapi na nini. No, hela inabidi uache kwanza. Cha muhimu uangalie kwamba je, unakipenda kile kitu? Kwa sababu moyo ukishakuwa una passion na kitu fulani, either wewe ni mwanamuziki, ni mcheza mpira, ni mkimbiaji, ni mwanasiasa, ama ni mwanasayansi, ama labda ni whatever, kitu chochote, lazima uangalie kwanza kama unakipenda. Kwa hiyo na waambia vijana tena, baada ya kipindi hichi, fikiria kwa undani ni kitu gani unakipenda na ujaribu kuangalia utakigeuza vipi kuwa vipi. Kijana, jiongeze.